Ni matumaini yangu upo salama kabisa mwanamichezo, na mimi nikukaribishe ndani ya dondoo za michezo. Mimi naitwa Lai Saidi, nipo sambamba kabisa na Johannes Michael, lakini pia Florian Given. Tupo tayari kabisa kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo. Takwenda kutazama ligi kuu soka Tanzania bara, ule mchezo wa kipolo unaendelea kwa siku ya kesho. Wekundu wa Msimbazi Simba wote waalika Dodoma Jiji, na Simba watamkosa beki Che Malone Fondoh, lakini pia Musa Kamara golikipa wao. Takwenda pia kutazama hatua ya 16 bora ya michuano ya CRDB Federation Cup na nikapangiwa na nani, tutakuja kutazama hapa, lakini pia kuna timu ambazo zilikuwa dimbani, tutakuja kukupa matokeo yamekuwa kwa namna gani kama nilivyokujuza. Lakini pia kimataifa tutakwenda kutazama kuhusiana pia na Thierry Henry, mchezaji wa zamani huyo wa klabu ya Arsenal, yeye mapema kabisa akimpigia chapuo mchezaji Raphinha kutokana na uwezo wake ambao ameuonyesha. Anasema anamuona ipo siku atatoa tuzo ya Ballon d'Or. Lakini pia Sergio Ramos, mchezaji wa zamani huyu wa klabu ya Real Madrid, Paris Saint-Germain, yeye bwana jana ameweza kufanya vyema kwelikweli kunako CONCACAF. Tutakuja kumtazama, lakini bila kusahau usiku wa Ulaya jamani. Usiku wa Ulaya uliendelea jana, mambo yalikuwa ni moto kwelikweli.
UEFA Champions League.
Sana jana Real Madrid anapata anaenda stage inayofuata anamfunga mwasimu wake mkuu sana
Atletico Madrid.
Atletico Madrid ya.
Sawa, hayo ni machache tu ambayo tumekudokeza mtazamaji, lakini nikwambie mimi unanipata kupitia Instagram, napatikana lai_saidi.
Mi pale ukiingia Instagram unanipata kama Johannes_BM. Ukiingia pale madini yote ya kimichezo unayapata pale, lakini usiache kutufuatilia kwenye ukurasa wetu mama Sky International TV pale mjini Instagram unatupata vizuri zaidi.
Kabisa.
Mimi ni 40_05 pale Instagram, Facebook pia hata Twitter, zamani X, X zamani Twitter ya.
Na uzi wako.
Yeah, uzi wangu bado majiji ndugu yangu.
Haya bwana, basi sawa mtazamaji, na sisi tusipoteze wakati moja kwa moja tuanze kuitazama ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa kiporo, mchezo ambao ulihairishwa. Mchezo huu bwana uliahirishwa kutokana na klabu ya Dodoma Jiji kupata ajali Februari 10. Kikosi hicho kilipata ajali wakati wanatokea Ruangwa pale Lindi kucheza na Namungo. Sasa kesho hatimaye wanaenda kukutana. Tukimtazama Dodoma Jiji wakati huu yupo nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu akiwa wamevuna alama zao 27 michezo 22, wakati Simba nafasi ya pili alama zake 54 pale, ikiwa ni vita kubwa kwelikweli pale juu. Sasa tuwatazame Dodoma Jiji, na toka Dodoma Jiji apande ligi kuu ni timu ambayo haijamfunga Simba. Mchezo uliopita ambao walikutana katika dimba la Jamhuri duru la kwanza, Dodoma Jiji alitoa ushindani mkubwa sana mbele ya Simba. Dakika za mwishoni Jean Charles Ahoua anapata penati, anaifungia Simba, wanaondoka na pointi 3. Kesho tutegemee nini ukikitazama kikosi cha Dodoma Jiji? Baadhi ya nyota wake sasa hivi ni kama wamekuwa na vile viwango vya kuja na kutoka. Nikimzungumzia Hassan Mwaterema, sasa hivi sioni ule ubora wake niliouona nao mwanzo. Wana mtu kama Yasin Mgaza wakati huu sioni mwalimu pia akimpa nafasi Given.
Kwangu mimi ni mechi ngumu, mechi ngumu kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kwanza ugumu wa mechi unafika kutokana na ile mechi ya duru ya kwanza kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba. Naona Simba walipata bao kwa mkwaju wa penalty baada ya beki namba 3 kufanyiwa madhambi ndani ya box na Simon Idi Hoza, na mwamuzi akaamuru kwamba liwe ni pigo huru la penalty.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani kesho utakuwa ni mchezo mgumu sana. Ukiangalia mwendo ambao Dodoma Jiji anao sio mwendo mbaya sana kwa klabu hizi za kati kuwa nafasi ya 8 ya 7, nadhani ni timu ambayo ipo kwenye mazingira mazuri.
Kile hajapishana sana na mtu ambaye anamfuata chini.
Ndio maana nasema kwa hivi vilabu vyenye madaraja ya kati ni vilabu ambavyo vinaendana sana kiuwezo. Kwa hiyo mimi nauona ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri. Kwanza tukirudi kwa walimu, nikirudi kwa mwalimu Mecky Maxime, ni mwalimu ambaye ana falsafa nzuri sana ya mchezo ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ni mwalimu ambaye anajua kuandaa wachezaji kuelekea mchezo husika, na mchezo wa kesho ni mchezo mkubwa.
Yes.
Pia hata mwalimu ndani ya benchi zima la ufundi hatumii nguvu kubwa sana kuwaandaa wachezaji kisaikolojia, kwa sababu wanajua ni aina gani ya mchezo ambao wanaenda kukutana nao. Na ukirudi hata kwenye press kabla ya mechi, kocha ameweza kuongea kwamba anaenda kukutana na Simba, timu kubwa. Sasa unaenda kukutana na Simba ambayo yeye ndoto yake kubwa ni kuweza kuwa bingwa wa NBC Premier League msimu huu. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, na ukizingatia Dodoma Jiji yupo ugenini. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini mwisho wa siku lazima tutaacha mbinu za walimu wa zote mbili ziongee uwanjani, na timu ambaye atakuwa na game plan nzuri atapata matokeo.
Ziongee. Sawa, kabla ya Jonathan, kabla ya Johannes Michael bwana kuweza kuzungumza mpaka na kuita Jonathan, jamani hatari. Asweka butua butua. Haya bwana, kabla ya Johannes Michael kuweza kuzungumza, mtazamaji, hebu twende tukawatazame makocha wa timu zote mbili, kipi ambacho wamekizungumza. Kwa upande wa Simba, Selemani Matola pamoja pia na beki David Kameta Duchu wameweza kuzungumzia maandalizi yamekaa kwa namna gani, lakini kubwa zaidi Simba wanaendelea kumkosa Musa Pinpin Kamara, lakini pia wanamkosa Che Malone Fondoh beki wa kati. Lakini pia kwa upande wa Dodoma Jiji, Mecky Maxime pia utamsikia kazungumzia maandalizi yao na mchezaji Abdi Banda naye pia amefunguka maandalizi kwa upande wa wachezaji amekaa kwa namna gani.
Nafikiri bado tunaendelea na majeruhi ambaye tutaendelea kumkosa Che Malone Mponda na Kamara katika game ya kesho, lakini Kamara kishaanza mazoezi na nafikiri katika game zijazo tutaendelea kuweza kuwatumia, lakini yote kwa yote kwamba wachezaji waliobakia wote wako kambini na wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Nafikiri na ndio maana kama umenisikiliza nimesema kwamba haitakuwa mechi rahisi, na hata ukiangalia hata mechi ya kwanza Dodoma alitupa ugumu sana katika kupata matokeo katika game yetu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nasema kwamba haitakuwa rahisi. Dodoma wana timu nzuri, wana wachezaji ambao wazoefu, wachezaji kama kina Ajibu ambao ni wachezaji ambao wanaweza kucheza mechi yoyote na bila kuleta hofu yoyote, kuleta upinzani. Kwa hiyo sisi tumejipanga pamoja kwamba na ugumu wao na uzuri waliokuwa nao, kwetu sisi ni muhimu sana alama tatu katika mchezo wa kesho.
Katika mchezo wetu wa kesho na Dodoma Jiji ni muhimu sana kwetu, ukizingatia ligi sasa hivi jinsi ilivyo, ligi ni ngumu na ushindani unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo pointi tatu ni muhimu sana katika mchezo wetu wa kesho, yani ni muhimu kuliko kitu chochote katika mchezo wetu wa kesho.
Sawa, tumetoka kutazama pande zote mbili kile ambacho wamekizungumza, maandalizi yao. Of course kila mmoja anazitaka alama tatu katika mchezo wa kesho, lakini zaidi sana ni kwa Simba, na hii yote Johannes, kulingana na vita ya ubingwa pale juu. Tukitazama ubora wa wekundu wa Msimbazi Simba, huwezi ukafananisha na ubora wa Dodoma Jiji, japo matokeo siku zote huwa hayatabiriki. Simba anaweza akawa ni bora zaidi, lakini Dodoma tukashangaa ametusurprise, amekuja na kitu ambacho kikamshangaza kila mpenda soka.
Yes, mi siku zote naamini kwamba mpira ama mchezo wa soka huwa ni soka ambalo liko wazi, kila mmoja anacheza jinsi ambavyo anaona na kila timu waga inakuwa huru kuchezea mpira. Kwa hiyo mwalimu yoyote mwenye plani nzuri ya ndani ya kiwanja pamoja na wachezaji wake ndio mwalimu huwa anafanikiwa kuvuna alama. Kwa hiyo lakini tukimtazama Dodoma Jiji pamoja na Simba, kwangu binafsi na utafsiri utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu zaidi. Kwa nini utakuwa ni mgumu? Mchezo wa kwanza hapa Jamhuri ulikuwa ni mchezo wa kiushindani zaidi. Vijana wa Dodoma Jiji walikuwa na morali kubwa, walikuwa na motisha kwamba wanahakikisha tunajua mchezo unaokutana na timu ambayo ni giant na ni timu ambayo Ni kubwa. Kwa hiyo kupambana kwetu, thamani yetu ya kuitumikia jezi ya Dodoma Jiji inabidi ionekane ndani kwenye huu mchezo. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kiushindani kutokana na timu zote mbili zilivyo. Dodoma Jiji ukiangalia hana matokeo mabaya sana tangu ametoka kucheza na Namungo. Tangia ametoka kucheza na Namungo akapata, yes, wakapata yale ya waka
Bora pale Al Hassan Mwinyi amekuja akatoa sare na Wanamangushi.
Kwa nini kwangu nakwambia sio matokeo mabaya zaidi ni kutokana na mwenendo wa klabu jinsi ambavyo unaangalia. Kwa mfano mchezo dhidi ya Tabora United, timu uliona ni jinsi gani ambavyo inacheza licha ya kuweza kupoteza, lakini mchezo dhidi ya Coast hapa nyumbani uliona ni jinsi gani ambavyo wanacheza na wanavyoposesi mpira. Kwa hiyo unaamini ni timu ambayo inakuonyesha kwamba tuna plani nzuri ya kutoka nyuma, tuna plani nzuri ya kutengeneza nafasi eneo la katikati, tuna plani nzuri ya kuhakikisha kwamba tunaondoka eneo la mwisho na tunafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu binafsi naona utakuwa ni mchezo wa kiushindani zaidi, lakini ukiangalia kwa Simba wao wamekuwa na nao hawana matokeo mabaya sana na wamekuwa hawana mwenendo mbaya sana. Kwa hiyo kwangu binafsi natamani na naona wanakutana vilabu vizuri na yote ambaye atatumia nafasi ndani ya kiwanja basi ana uwezo wa kuondoka na alama tatu.
Sawa, given tukiwatazama Dodoma Jiji toka mchezo na Tabora, nimetoka kugusia hapa, lakini pia wamekuja nyumbani dhidi ya Wanamangushi, wanashindwa kupata matokeo, wanapata matokeo ya wanaondoka na alama moja, lakini wanashindwa kufunga bao toka mchezo dhidi ya Tabora. Hii inaonyesha mwalimu Mecky Maxime ana kazi kubwa sana ya kufanya, hususan eneo la ushambuliaji. Pengine kwa wewe kuelekea mchezo mkubwa kabisa kwao dhidi ya Simba, mwalimu aingie kwa namna gani kuhakikisha timu inapata matokeo?
Ni kweli kwenye mechi takriban mbili hizo Dodoma Jiji hajaweza kupata goli. Ukianza na mchezo wa Tabora, pia ukirudi mchezo wa Coastal Union. Sasa kesho anaingia kucheza na Simba ambayo Simba ni hatari pia, ina watu hatari sana hasa kwenye eneo la mwisho la uwanja la ushambuliaji tunaongelea, si ndio? Sasa kiuchezaji Dodoma Jiji huwa mwalimu Mecky Maxime yeye anaamini sana kwenye kumshambulia mpinzani ili yeye apate matokeo. Huwa anatumia mfumo wa kupandisha beki wake, beki namba 2 na beki namba 3 wote wanasogea mstari wa katikati, ambapo kwa muda ule huo anategemea beki wake anacheza back three, anategemea kiungo wake wa ukabaji anarudi nyuma kidogo, namba 6 anaongelea au 8 anarudi kuja kubaki namba 4 namba 3 ili kuanzisha sasa kwenye mchezo unavyoenda kucheza dhidi ya Simba, alafu unacheza back three, unacheza beki watatu muda wote upo juu kwa mpinzani, mi naona ni riski kubwa sana, lakini mwalimu Mecky yeye siku zote huwa anaamini hivyo yeye kwamba mimi ili nipate goli lazima nimshambulie. Sasa kwa kesho sidhani kama atabadili mbinu, ila yeye siku zote huwa anaamini hivyo, na kwa wachezaji wa Simba mwalimu Fadlu mwenyewe huwa ni mfumo wake kutumia mawinga wake wa pembeni.
Sasa tumalize hapo hapo, wewe ungekuwa ndo mwalimu Mecky pale mbele, kesho ungeamua kwanza na nani?
Kwa mbele naona Lusajo alikuwepo, lakini sidhani kama anakuwa na kitu cha ziada sana anavyoanza. Mi nadhani kuna yule Mnigeria anaitwa Obata, ni mchezaji ambaye mguuni yuko vizuri sana, na mechi ya kesho kama mwalimu natamani uwe na mchezaji
Mechi iliyopita alianza.
ya kwanza. Mechi sio tatizo, nazungumzia pia hata nature ya mchezo, lazima uwe na wachezaji ambaye anaweza kukaa na mpira hata sekunde 5. Nadhani kitu kikubwa sana kwa mwalimu, kwa sababu kuna muda mtakuwa mpo kwenye pressure. Sasa jinsi ya nyinyi kuimeza pressure sana, lazima muwe na mpira. Kwa hiyo nategemea mtu kama Ibrahim Ajibu lazima awepo ndani ya kikosi ili kutuliza temper ya timu, kwa sababu unajua Simba ipo nyumbani, yupo KMC Complex, atakuwa na intensity kubwa sana kwenda kumshambulia Dodoma Jiji. Kwa hiyo Dodoma Jiji anatakiwa awe na washambuliaji ambao kwanza wanaweza kuzuia intensity ya Simba. Ukishaizuia, sisi tuna mpira, tunafanya nini tukiwa na mpira? Kwa hiyo nategemea ataanza na wachezaji ambao kwanza footwork vizuri miguuni ipo.
Sawa, hayo ni maneno yake Florian Given, na sisi acha tuone mtazamaji kipi ambacho kutokea katika mchezo huo, mchezo ambao utapigwa katika dimba la KMC Complex majira ya saa 10:15 jioni. Johane, turudi kwa Simba. Simba tumeshuhudia katika michezo kadhaa iliyopita, kuanzia mchezo ambao tulimuona Joshua Mutale ilikuwa ni dhidi ya Coast, nafikiri ni Steve Desse Mukwala. Yes, lakini Joshua Mutale tumemshuhudia kwenye mchezo ambao Simba walicheza na TMA Wanderers katika michuano ya CRDB Federation Cup, na hii ilikuwa ni hatua ya 32 bora.
Pengine pale mbele unaona kuna haja ya mwalimu pia kuweza kuanza na Steve Desse Mukwala kuelekea katika mchezo wa ligi?
Yes, mi huwa na mtindo wa kusema kwamba mwalimu mzuri huwa anapenda kuhakikisha kwamba ule mwanafunzi ambaye alimfundisha basi ufaulu wa mwanafunzi umeweza kupanda vizuri. Kwa hiyo ukiangalia mwalimu Fadlu Davids mechi ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo dhidi ya Coast katika uwanja wa Arusha pale, Mukwala aliweza kumpa kile kitu ambacho mwalimu alikuwa anahitaji, na siku zote walimu huwa tunaangalia kwamba mchezaji kile kitu ambacho nimemuomba ndani ya kiwanja basi ameweza kunipatia. Steven Desse Mukwala aliweza kukionyesha katika mchezo ambao umepita. Kwa hiyo mwalimu naamini kwa jinsi ambavyo mchezo kiwango cha Desse Mukwala mchezo ambao uliisha aliweza kukionyesha, basi ana uwezo wa 100% kuweza kumwamini katika mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, kuweza kumwamini kwamba nikupatie nafasi uweze kunionyesha kile kitu ambacho ulinionyesha mchezo ambao ulipita.
Kwa unaiona nafasi ya Simba kesho kuweza kuondoka na matokeo?
Nafasi ya Simba kuondoka na matokeo, kwangu binafsi siwezi nikasema kwamba nafasi ipo. Siku zote huwa na uheshimu mpira wa miguu sana. Yeyote ambaye ataweza kutumia nafasi ndani ya kiwanja basi ana uwezo wa kuondoka na matokeo. Unaweza ukawa na wachezaji bora zaidi lakini matokeo yasiwe kwako, na unaweza ukawa na wachezaji ambao sio bora zaidi na matokeo yakaenda upande wako. Kwa hiyo mchezo wa soka huwa na uheshimu kwa asilimia kubwa. Yote ambaye kesho atapata nafasi basi ana uwezo wa kuondoka na alama tatu, sio mwalimu Meki wala sio mwalimu Fadlu Davids.
Tulimalize hili. Tumeshuhudia ndani ya kikosi cha Simba wachezaji kama wakina Jean Charles Ahoua, lakini kina Kibu Dennis na wazungumzia wakina Leonel Ateba wamekuwa ni mwiba kweli kweli katika mechi mbalimbali ambazo tumewatazama. Sasa kwa kesho mwalimu Meki pengine ingie kwa tahadhari gani katika safu yake ya ushambuliaji kuhakikisha pia Simba hawaondoki na matokeo? Kama basi wataondoka na matokeo, basi magoli yasizidi zaidi ya matatu.
Mimi kitu ambacho anapaswa mwalimu Meki kuzingatia cha kwanza ni discipline ya timu ambayo anakutana nayo. Unajua hamna kitu kikubwa kwenye mchezo kama kuweza kumheshimu mpinzani wako. Endapo ukimheshimu mpinzani wako, basi una advantage kubwa kuweza kuhakikisha kwamba una uwezo wa kucheza mpira vizuri. Kama mwalimu Meki ataingia kwa kuweza kuheshimu wapinzani, basi chochote kwenye mchezo kinaweza kikatokea, lakini akiingia kwa discipline ya kwamba mimi nifungue timu nicheze kama anavyochezaga na timu nyingine, inaweza ikawa ni changamoto. Yes, kwa hiyo mchezaji yote ambaye anahakikisha kwamba mwalimu Meki atampatia nafasi, basi kitu cha kwanza ambacho anapaswa kumwambia ni discipline ya kuweza kuheshimu timu pinzani na tucheze kwa umoja.
Sawa, given ukiacha mechi hii ya Simba ambayo watakutana na Dodoma Jiji, baada ya hapo pia watakuwa na mchezo wa hatua ya 16 bora wa CRDB Federation Cup ambapo watakipiga dhidi ya Bigman FC. Baada ya hapo Simba atakuwa na kibarua katika michuano ile ya kimataifa. Sasa mchezo wa kesho unaonyesha kwa asilimia kubwa sana Simba anautaka, na hii yote ni kujihakikishia kwamba anajiweka vyema zaidi katika ile vita ya ubingwa, japo hatufahamu ni lini watakutana ule mchezo wao dhidi ya Yanga. Pengine huu mchezo unaweza ukatoa taswira gani? Tumalize kwa uchache tu.
Mchezo nadhani Simba anaingia uwanjani akiamini anaenda kupata pointi tatu, wachezaji wanaenda kupambana kupata pointi tatu ili ahakikishe kwamba safari yake kuelekea kwenye ubingwa inakuwa ni nzuri. Sidhani kama Simba atafurahi sana kesho akipoteza alama zote tatu, au Mwalimu Fadlu atafurahi sana endapo kesho atapata alama moja dhidi ya Dodoma Jiji. Kwanza kimazingira, yeye ndo yupo nyumbani, kwa hiyo na imani ni akili ya Mwalimu Fadlu, pia mashabiki wa Simba na benchi zima la ufundi wanaamini, wana plani ya kwamba kesho lazima tupate pointi tatu ili safari yetu ya ubingwa iwe nzuri. Nadhani kesho Simba akipata matokeo mengine zaidi
Mambo yatakuwa hivi, yataibuka upya.
ya pointi tatu, nadhani mambo sasa atakuwa ni mengine, kwa sababu gepu itakuwa linaongezeka, pia atakuwa anamwacha Yanga endelee kuchanua vizuri. Kwa hiyo nadhani mchezo muhimu sana kwa Simba kesho wakienda kuchukua pointi tatu.
Sawa. Haya, tulikuwa tunatazama kuelekea mchezo wa kiporo, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba ndio wenyeji mtazamaji, wakiwaalika walima zabibu Dodoma Jiji, mchezo ambao utakuwa pale katika dimba la KMC Complex. Sisi bado tunayo mengi kweli kweli, kwao ni kusi uendelee kuitazama Sky TV.
Sawa mtazamaji, twende tukaitazame michuano ya CRDB Federation Cup ambapo hatua ya 16 bora tayari bwana, nani kajua nani ambaye anaenda kukutana naye, lakini kuna michezo ambayo imeanza kwa siku ya leo, hatua ya 16 bora mapema kabisa.
Kivumbi kimeanza mapema kabisa.
Tuanze kuzungumzia mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Tanzanite kwa raha, Singida Black Stars wakipata ushindi bwana wa bao 1-0 dhidi ya Wanakino Boys KMC. Lanso akijifunga bwana, Singida wanapata ushindi na wanatinga ile hatua ya robo fainali. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni pale katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, Mafande JKT Tanzania leo akiwatandika Mbeya Kwanza mabao 3-0. Wakati mchezo mwingine ulikuwa ni pale Mbeya, tumeshuhudia Mbeya City wanakoma kumwanya oh, wana wamewaonyesha Mtibwa Sugar, na hii ilikuwa ni vita ya championship pale juu. Sitazama Mtibwa Sugar yeye ndo kinara anaongoza, lakini Mbeya City yeye ipo nafasi ya pili, lakini Mbeya City leo ameshinda ushindi wa mabao 2-1.
Mi nadhani ni ushindani wa michuano ya CRDB Federation Cup kwa jinsi ambavyo ukitazama timu za championship hapa namzungumzia Mtibwa pamoja na Mbeya City, ni timu ambazo zilikuwa zinaingia zinajua kila mmoja na kisasi, ama kila mmoja leo anajua ni sahani gani ya
Championship ilienda kuhamia pale
ama kila mmoja anajua anakula sahani gani. Moja ya mchezo ambao ulikuwa ni bora zaidi na ni moja ya vilabu ambavyo vimejipanga zaidi. Mbeya City anakuonyesha kwamba hakumtoa Azam kibahati nasibu. Ya, kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo alipambana kutoka chini akaenda kumtoa Azam FC ya Mayanga, lakini kwenye mchezo wa leo uliona ni jinsi gani ambavyo vijana walikuwa na ushindani zaidi.
Shabani.
Kwa hiyo hatua ya 16 bora imeonyesha kwamba ni timu bora na kila klabu ambayo inapambana ni klabu ambayo ni bora zaidi.
Kwa mpaka sasa hivi timu ambazo zimetinga hatua ya robo fainali ni Singida Black Stars, lakini pia Mbeya City pamoja na Mafande JKT Tanzania. Nikujuze tu mtazamaji zile timu ambazo pia zipo katika hatua ya 16 bora. Yanga yeye ataenda kukutana na Songea United.
Chama Songea United.
Nyumbani kabisa.
Ni wakati wetu sasa na sisi kuonyesha makucha kingogo. Tutaweza, tutaweza.
Kikubwa ni imani.
Imani.
Kikubwa imani tu.
Sa kati mnyama Simba yeye ataenda kukutana na Bigman FC, huku pia timu nyingine Tabora United watapepetuana na wana Nkurukumbi, wakati pia timu nyingine ni Mashujaa wao watacheza dhidi ya Pamba Jiji, huku Mafande JKT tayari bwana nimeshakujuza wao wakiwa wameshatinga hatua ya robo fainali michuano ya CRDB Federation Cup. Tuzungumzie Given katika hawa majiant wawili, nikimaanisha Simba yeye anaenda kukutana na Bigman FC, wakati Yanga na Songea United. Songea pamoja na Bigman, hii tunaweza tukasema ikawa ndo safari yao ya mwisho, bye bye, au kuna lolote bwana?
Au ukisema bye bye tunaokosea, kwa sababu mpaka unafika 16 bora nadhani ni safari ndefu sana.
Maneno yote Given kwa kabisa,
Kwa sababu yeye kaangalia Songea United alikuwa na hivyo Mapunda, ni klabu ambayo inacheza mpira, nimeiona inacheza mpira na ina wachezaji wengi, Kipenye yuko pale. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga pia naye hachukulii huu mchezo kwa kumchukulia labda huyu Songea United anacheza championship. Mimi nadhani anamuheshimu. Kwa nini huyu Songea United amefika kwenye 16?
Kufika mpaka hatua hii pia ni uwezo binafsi,
kitu ambao ilibidi wafike pale. Dodoma Jiji hayupo pale
leo tena wakafanya kazi
na Mungu hayupo pale
kabisa. Tanzania Prison hawapo, Siasa Merchant hai.
Kwa hiyo nadhani mwalimu Milodi na benchi zima la ufundi watajua jinsi gani wao wanaenda kucheza na hao Songea United, lakini naamini nidhamu itakuwa ipo pale pale.
Sawa bana, si tuondoke kuzitazama taarifa za kimichezo kitaifa. Sasa hivi tuelekee kimataifa, na kimataifa bwana, tunaanzia kunako klabu ya FC Barcelona ambapo mchezaji wa zamani wa klabu ya Arsenal lakini pia alipita katika klabu ya FC Barcelona, namzungumzia Thierry Henry. Yeye bwana amempigia chapuo Raphinha, na hii yote ni kutokana na uwezo ambao Raphinha amekuwa akiuonyesha na akisema anamuona hivi karibuni anaenda kutoa tuzo ya Ballon d'Or ama tuzo ya mchezaji bora wa dunia, na hii yote ni kutokana na uwezo ambao ameuonyesha ndani ya klabu ya Barcelona kunako ligi ya mabingwa barani Ulaya akiwa na mabao 11 mpaka sasa hivi, ikiwa bao pekee tu moja tu la mkwaju wa penati, lakini yote akifunga kawaida na akisema kwamba kina Mo Salah hawezi kufikia moto ambao ameuonyesha Raphinha.
Raphinha moto sana, ila kikubwa ambacho mimi nakipenda ni wachezaji ambao wanatoka sana ule ukanda wa Amerika, bara la Amerika. Ni wachezaji ambao wanajua mpira lakini wana ile spirit ya mpira, muda wote wanautaka mchezo. Na Raphinha anatoka taifa la Brazil, na siku zote wachezaji wengi sana ambao wanatoka Brazil ni kama wavivu wavivu sana, licha ya kuwa wana talanta na kipaji, wana vipaji vikubwa, lakini ni kama wavivu wavivu. Tunasema rudi kwa Antony, rudi kwa Neymar, ni wachezaji ambao unaona kabisa huyu mchezaji ana kipaji, lakini ile spirit, upambanaji ni kama wanakosa. Lakini kwa Raphinha naona anaonyesha kitu cha tofauti sana. Ni Raphinha ambaye ni tofauti sana na msimu jana na msimu juzi na misimu mingine yote ambayo ilipita, kwa sababu ni Raphinha ambaye anaonyesha kwamba ana usubutu. Rudi mechi dhidi ya Benfica, timu ina kadi nyekundu, lakini bado ya angalia magoli yake ambayo anayafunga, yani unasema ni magoli ambayo kweli unaona jitihada binafsi za mchezaji kweli, huu hapa.
Yeye anaonyesha jambo na hii inaonyesha kuna kitu ambacho anakitafuta.
Kwa hiyo mimi nadhani kama katabiliwa makubwa, basi na mimi naongeza pale ambapo Thierry Henry ameongeza, ni mchezaji ambaye anajituma sana.
Kwa uchache sana Johannes, wewe unaona Raphinha ana uwezo wa kuchukua Ballon d'Or kulingana pia na mchambuzi kwa hivi sasa Thierry Henry?
Mimi nadhani Henry amezungumza ni kwa ajili ya jinsi ambavyo ameona performance ya Raphinha, lakini tukienda kwenye uhalisia wenyewe wa Ballon d'Or huwa kuna vitu vingi ambavyo vinazingatiwa, yani licha ya ubora wako ambao uko nao ndani ya kiwanja, licha ya sifa ambazo unazipokea kutoka kwa majirani wao, kuna vitu private ambavyo huwa wanaviangalia. Kwa hiyo ienda Raphinha kwenye vitu ambavyo ndani ya macho vinaonekana, macho ya nyama vinaonekana. Yes, macho ya nyama maana yake nazungumzia.
Eleza hayo macho ya nyama yanakuwa vipi?
Yes, inaonekana ni mchezaji ambaye ni bora zaidi na ni mchezaji ambaye ana performance ambayo ni nzuri zaidi, lakini tukienda kwa macho ya teknolojia yanakuwa ni macho mengine zaidi, wanaweza wakakuangalia jinsi ambavyo miondoko yako, tabia yako, nini, ni kitu ambacho kinaweza kumkosa. Lakini Henry yeye ni maoni yake ambayo ameweza kutoa, na Raphinha kama akipokea maoni na kuweza kuyafanyia kazi, basi anaweza akafikia stage ambayo amefikia na tuzo yenyewe ikaja ikaamua inaenda upande gani.
Sawa, sasa mlinzi bwana wa zamani wa klabu ya Real Madrid, zamani pale alipita, lakini pia Paris Saint-Germain, namzungumzia beki huyu, beki kitasa kwelikweli, Sergio Ramos ambaye sasa hivi katimkia pale Mexico. Na sasa hivi bwana kule hakamatiki wala hashikiki. Ni hii ni kutokana na usiku wa kuamkia leo Sergio Ramos aliweza kuifungia timu yake mabao moja ambapo waliweza kupata ushindi wa mabao walitoa sare bwana, sare ya mabao 2-2 na walikuwa wakikipiga dhidi ya Vancouver Whitecaps kutokea pale nchini Marekani, na hii ilikuwa ni katika ile michuano ya klabu bingwa ya Amerika ama unaweza ukayaita CONCACAF yalikuwa yanafanyika pale. Mchezo ulipigwa Mexico na tukamuona mlinzi huyo akifunga bao na akaenda kushangilia kwa staili ambayo amekuwa akiipenda Cristiano Ronaldo. Hii inaitwa siu, staili ya siu, na hii staili pia au nani anaweza akanionyesha mfano wa staili Rorete kif kona
Mfano mzuri ni inabidi watu wafuatilie kwamba
Step kwanza ni mtu wa mazoezi.
na ni mtu ambaye unakula vizuri. Unajua staili ile haiende kizembe kizembe,
Ile unaenda hewani alafu
rudi una
unaachia mwili.
Kama mwili wako hauna mazoezi, tunakula tu viazi eh? Unaweza ukajikuta unaacha vitu vingine navyo vinaachia.
na vitu
Mchezaji wa kibongo akifanya hivyo, tukamkuta yuko sehemu nyingine.
Kitu ya
Sehemu nyingine kwa maana gani?
ike mimi
Tukakuta viungo vimelegea.
kwangu mimi naona ni kitu kizuri sana. Hisi ni mwendelezo.
Sawa, alimisi swaiba wake Cristiano Ronaldo.
Anatoka Sevilla anakuja Real Madrid, nadhani ndio ufalme wake autengeneza pa.
Na hii given nimkumbushe pia mtazamaji, wakati Cristiano Ronaldo yupo katika klabu ya Real Madrid, yeye pamoja na Sergio Ramos ni watu ambao walifanikiwa kwa pamoja toka 2009 mpaka 2018 kubeba mataji ya UEFA Champions League manne na La Liga mataji matatu.
Kwa hiyo mimi nadhani ni mwendelezo wa kile ambacho alishawahi kukifanyaga, kwa sababu ndani ya La Liga kafunga magoli mengi sana ya vichwa, ndani ya UEFA kawapa Madrid makombe mengi sana ya UEFA, kafanya mambo mengi sana. Anatoka Real Madrid anaenda Paris Saint-Germain, ni kile kile, ni mwendelezo wa kile kile ambacho amekuwa amekifanya. Nadhani saizi ni kama anaenda kumaliza career yake ya mpira. Kwa hiyo kwangu mimi hajanishtua, japo ni kitu kizuri sana ndani ya maisha ya mpira.
Nikupe tu matokeo mtazamaji wa ligi ya mabingwa barani Ulaya jana pia usiku wa mabingwa uliendelea kwa siku jana to kweli kweli. Jana Real Madrid akitinga hatua inayofuata. Hii ni baada pia ya kumuondosha Atletico Madrid katika changamoto wanasema za mikwaju ya penalti.
Mji mzima wa Madrid jana ulikuwa ni Madrid, lakini hauelewi ni Madrid gani, Atletico ama Real. Kwa hiyo mji uliweza kuchangamka kwa hali ya kitofauti zaidi. Ukiangalia Real Madrid, matokeo ambayo yapata yalikuwa ni matokeo ya furaha zaidi, lakini kwa wapinzani wao Atletico yalikuwa ni matokeo ya huzuni. Kwa hiyo shabiki yote akipita mtaani akaimba Madrid, inabidi uvumilie, hauelewi ni Atletico au ni Real.
Mechi ilikuwa nzuri sana, mechi ilikuwa nzuri sana, ila kwa mtu ambaye kaiangalia tu mechi anaweza kusema labda Madrid amecheza mpira mwingi sana. Hapana,
Ni bahati tunaweza kusema hii.
Sio bahati, kwa sababu mwalimu Carlo Ancelotti ni mwalimu ambaye timu yake anaipenda sana kutumia flanks za pembeni. Sasa kwa sasa ndani ya timu yake kuna mtu kama Carvajal ambaye ni majeruhi.
Carvajal mlinzi
Jana pia yule bwana mdogo Mendy alipata majeraha kuweza kuendelea na mchezo, ikabidi Garcia aingie. Kwa hiyo nadhani kwenye zile beki zake namba 2 na namba 3 bado hakuna flow nzuri, pia hata ukirudi timu yake kwa ujumla ina majeraha wengi sana. Kwa hiyo mimi nadhani mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wa mimi wa surprise sana, kwa sababu muda mwingi sana Madrid wao ndio wanacheza mpira, lakini kumfikia Oblak golini ilikuwa zito lakini Atletico akishika mpira kwenda kwa Thibaut Courtois ilikuwa ni kitu rahisi sana.
ni ngumu sana ya jana, Hii inaonyesha ni Madrid walikuwa wanapitia
na walifunga goli dakika ya kwanza, lakini kitu ambacho mwalimu Carlo Ancelotti aliweza kumaintain ni kutoruhusu tena goli ya wakaenda dakika 120, baadaye mikwaju ya penati ilibidi iamuru nani aende stage inayofuata. Na mjadala mwingi sana ni juu ya penati.
Yes. Okay, lakini Lille nao walikuwa na kibarua pale Ufaransa na Lille walikubali kipigo cha bao 2-1 kutoka kwa Borussia Dortmund. Club Brugge naye bwana mambo si mazuri kapasuka kutoka kwa Aston Villa mabao 3-0. Lakini pia nikujuze tu ile robo fainali sasa. Robo fainali tunaona hapa PSG anaenda kukutana na anakutana na Aston Villa, wakati pia Arsenal ana kibarua kigumu kwelikweli dhidi ya Real Madrid, wakati pia International Milan Inter Milan yeye atakipiga dhidi ya the Bavarian Bayern Munich, lakini pia Borussia Dortmund ni dhidi ya Barcelona. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Tumalize kwa uchache sana. Fainali ya michuano ya UEFA Champions League kwa msimu huu inaenda kupigwa pale nchini Ujerumani, na ukiangalia rekodi zinavyosema mwaka 1993 Lille kutokea pale nchini Ufaransa ndiye alikuwa bingwa, na kwa mara ya kwanza inaonyesha kwamba zile timu ambazo zinakuwa mabingwa ndio zinakuwa ndio mara yao ya kwanza kuingia hatua ya fainali na wanaenda wanabeba. Lakini 1977 Borussia Dortmund, 2012 Chelsea anambamiza the Bavarian Bayern Munich pale katika dimba la Allianz Arena, na Chelsea anaenda dimba sikumbuki vizuri, lakini Chelsea anaenda kuwa bingwa wa UEFA Champions League dhidi ya Bayern Munich.
Ile ilipigwa pale pale Ujerumani Allianz 2010 ile naona.
Allianz Arena Ilikuwa 2011 12.
11 12 ya.
Kwa hiyo na hii inaonyesha bingwa pia tutampata mpya kwa uchache sana.
Jue timu unajua PSG na wewe mwelewi anakuja sana na flow nzuri sana. Kwangu mimi bwana, Yeyote yule anaweza kucheza fainali kwa sababu mpaka wote wanafika kwenye hii hatua, nadhani ni timu ambazo zimestahili, lakini ukiangalia kiuchezaji Real Madrid nguvu sio okay kama
na nafasi Johannes, wewe unamwona Arsenal au kutinga hatua ya nusu fainali? Watu wengi mtaani wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na Arsenal. Jibu moja.
Yeah. Sema kweli kutoka moyoni, the Gunners simuoni hatua inayofuata.
Sawa, tumemaliza. Haya, mtazamaji, na mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi toka tumeanza mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Lai Saidi, upande wangu wa kulia nilikuwa naye Johannes Michael, lakini pia nilikuwa na Florian Given. Utatupata pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, inapatikana kama Lai_Saidi. Wanakupata kama nani bwana Butua Butua Striker?
Jonathan unanipata kama Johannes Nilinibatiza. Ukienda pale Instagram ukanitafuta kwa jina la Johannes_DM unaweza ukanipata na ukapata madini yote ya kisoka.
Kingo Ndulaji.
Cha kila sulula kweli yaani.
Kwa Instagram wanaweza wakanipata kwa givenation_05. Hiyo ni kwa akaunti zangu zote, nikianza na Instagram, X, pia Facebook unapatikana hiyo.
Sawa, lakini yes, akaunti mama unatupata kama Sky International TV kupitia Instagram, vile vile unatupata YouTube kupitia hivyo hivyo Sky International TV. Kwa heri.